Na mtazamaji wa Kenya wakisherehekea mwaka mpya wa mwaka huu wa 2025 katika maeneo tofauti nchini. Evelyn Auma alifurahia mwaka mpya kwa kuadhimisha miaka 30 ya kuishi na ulemavu akiwa na walemavu wenza katika eneo la Kinoyo Mogotio katika kaunti ya Nakuru. Tumpate mwanahabari wetu George Kieru aliyetembelea nyumbani kwake na kuandaa taarifa ifuatayo.
Nyimbo na densi zinatukaribisha nyumbani kwa anayeadhimisha miaka 30 ya kuishi na ulemavu. Kisha ananisimulia alivyoathirika mwaka wa 1995 alipokuwa anajitayarisha kusherehekea siku ya kuzaliwa kwa Kristo.
Nikatoka nikaenda bafu kuoga. Niliporudi, wakati niliingia kwa nyumba, nikasikia nimechoka, ni kama nimefanya kazi nyingine ngumu sana. Ile kuangalia hivi naona blackout kwa nyumba. Hiyo nikachoka tu na nikaketi kwa kiti na nikalala. Ile hali ya kuamka kwa kiti sikuamka. Najaribu kuangalia ni nini imenishika sioni. Hivyo ndivyo venye nilibebwa nikipelekwa hospitali. Kuna hospitali kwa Mogotio ilikuwa inaitwa Medicare. Nikadungwa shindano, akasema ati labda ni nerves, malaria ya nerves, nikadungwa shindano.
Alilazimika kutafuta matibabu kwa mjomba wake aliyekuwa daktari wa mitishamba baada ya kukosa usaidizi hospitalini.
Juu sasa nilikuwa nimekaa mpaka miguu zimetana, ziwezi nyoroka. Ikawa mwingine akatoa idea nichimbiwe shimo. Unajua sasa shimo ilikuwa inachimbwa, niingize ndio hizi miguu ziweze kuwa straight. Juu nilikuwa nimekaa mpaka zimejikunja hivi. Anaenda nyuma ya nyumba, anachuna chuna tu vitu zake nyatu kwa tunaona ni nini. Na anaitisha mafuta gorogoro moja ya Kimbo hii ya kupika. Anaenda hapo kwa veranda na tuanga tuanga kwa simiti, anakuja anaweka hizo vitu, anakanda zote, naingizwa room. Natolewa nguo vile nilizaliwa. Sasa ananikanda mimi kwa moyo najiuliza, huyu mtu ananipapasa ama anafanya nini? Anapaka nini? Nilikuwa nawekwa dawa kila mahali isipokuwa macho peke yake. Alifanya for 2 good months. The third month nikaanza kusikia reaction. Akiniguza hivi nikaanza kusikia uchungu kwa umbali.
Evelyn ambaye ni mwalimu anasema njia moja ya kuishi na ulemavu ni kuchukua hatua ya kukubali hali yako. Alitangamana na walemavu wenza pamoja na viongozi wa kanisa kwenye maadhimisho haya, wengi wao wakieleza umuhimu wa umoja kati yao mbali na changamoto.
Wazazi sio mamako tu peke yake mwenye amekuzaa ama babako. Kwa hivyo watu wa rika ya mamako bado ni wazazi wako. Kwa hivyo mimi nafurahia sana venye alitualika hapa kwake.
Licha ya kuishi na hali hii kwa miaka mingi na kupitia changamoto tele, Evelyn anapania kufanya maadhimisho haya kila mwaka kama njia moja ya kufikia watu wengi wanaoishi na ulemavu. George Kieru, NTV, Mogotio, Nakuru.